Sasa wale nyuki ilikuwa ni utaalamu wako au ni mambo ya Mungu?
Mungu.
Lakini kwa mfano kama leo tungekuwa tumekukwaza, nyuki wangeweza kuja.
Mnikwaze? Unataka unikwaze?
Nasema kama leo
Ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni, kama ambavyo mzee huyu anayefahamika kwa jina la Shabani Nyambo aliyehamishwa eneo la Mzakwe jijini Dodoma miaka kadhaa iliyopita kupisha eneo la hifadhi ya bonde, alivyoeleza namna ambavyo walifanya dua na kuleta nyuki zlizozinga waliotaka kubomoa nyumba yake pamoja na kuzuia miti kuota kwenye eneo hilo. Mzee huyo akidai wapewe ardhi ili mambo yawe sawa. Ikumbukwe kuwa eneo hilo aliwahi kupanda miti Rais Samia Suluhu Hassan wakati akiwa makamu wa rais, huku makamu wa sasa Dr. Philip Isdor Mpango naye akienda mara kadhaa kufuatilia na kuelekeza ipatikane suluhu ya upandaji wa miti kwenye eneo hilo, jambo lililopelekea mkuu wa mkoa wa Dodoma kwenda na wataalamu mbalimbali pamoja na wadau ili kupata suluhu ya miti kuota kwenye eneo hilo ambalo limepandwa miti mara kadhaa, lakini miti hiyo imekuwa ikikauka na kushindwa kuendelea punde ilipopandwa. Ukiangalia hapa miti ambayo at least inamudu ni miti ambayo ilioteshwa na Rais Samia pamoja na miti mingine ilioteshwa na aliyekuwa mkuu wa mkoa ambayo imewekewa mfumo wa umwagiliaji ili iweze kustahimili, lakini miti mingine yote kama unavyoona imegoma kabisa kuota. Sasa baada ya mkuu wa mkoa kwenda kwenye eneo hilo pamoja na wataalam mbalimbali na wadau ili kupata suluhu ya miti iliyopandwa kwenye eneo hilo kukauka, mzee Shabani anampa suluhu ya adha hii kubwa ambayo imekuwa ikiwasumbua viongozi wengi.
Mimi naitwa Shabani Salum Nyambo.
Ndio.
Mimi sitakuwa na maneno marefu sana kudadisi, lakini nadhani wana Mzakwe wanajua, hata serikali najua kitu tunachokizungumza hapa. Mimi nitazungumza maneno mafupi tu. Mimi si msemaji sana wala kutoa hotuba. Mimi ninachotaka kwanza ardhi. Tunataka ardhi. Tupewe ardhi, makazi. Tunachokitaka hiki. La pili, sisi tunalalamika kweli kama waliotangulia, tumetoka kwa machozi. Kuna watu walioona yale vitendo tuliotendewa pale siku hiyo ya kubomoa nyumba. Wengine kina mama walikuwa wanajifungua wakapelekwa penye machaka tu huko, mabata ilitaga ndani, yaani vitu vyote walikuwa na kanyaga, hakuna cha kutoa kitu, hakuna. Unasikia? Hiki kitu kinatuumiza na roho zinanung'unika. Hata usiku ukiwaza, mwisho unakosa hata usingizi, unakosa amani na serikali. Hii serikali yetu mbona iko hivi? Huku chini kuna nini? Sisi mpaka tunajilaumu, labda tuna makosa gani kwa Mungu? Ukweli tunasikitika sana. Hiki kitu tunasikitika sana. Mtu aliyoona nyumba yangu wako wote, hata viongozi wengine wako na wananchi. Kwa kweli kwa mwezi wa Ramadhani mimi nilishindwa hata kufunga. Hiki kitu namalizia tu, tunataka ardhi tu.
Wewe ulilipa shilingi ngapi?
Mheshimiwa, hata nikisema ni aibu kubwa.
Sema tu baba, ili tujue, ndio watu tumekuja.
Kwanza hata mimi hivi sasa hivi nasema hivi, nilipolipwa sasa hivi barabara si zimepita huko kwangu. Kwanza nimepita barabara, nilipo 10,000, hata milioni 10.
Ulilipa shilingi?
Milioni 10. Ni nyumba, ilikuwa nyumba sio ilishindwa kubomoa. Wako watu watasema ni nyumba kifahari, sasa hivi labda milioni 60. Labda milioni 60. Grade ilikwenda pale kuangusha ile nyumba ilishindwa, mpaka akachukua mchanga akanimina hivi, ndio grade ikafika, ndio kusukuma tu Mwenyezi Mungu akaleta kazi yake. Nyuki zilitokea. Mkuu wa wilaya Tupa alikimbia maili moja. Maili moja alikimbia maili moja.
Sasa usio kaita nyuki hapa baba.
Inawezekana kama bado na uchungu, lakini sitaweza. Kama tunazungumza mazuri tumalize, nilete nini? Na baba.
Yaani kwamba mkuu wa wilaya alipoenda, greda ilisukuma.
Greda ilikwenda tunasukuma ile nani, ile mkonga wake ukufika. Wakasema chukueni mchanga, wakatandika penye ngazi tano zilikuwa. Ilivyokwenda tukusogea tu hydraulic ikapasuka. Wakarudi siku ya pili wakasema hapa tuanze. Asema hapana.
Tusianze hapa. Diwani yuko atasema haya maneno kama nasema uongo, ana watu wengine. Tuanze kule kijiji kizima, wakamalize kijiji kizima kabisa, hakuna hata nyumba moja. Basi kafika saa 9 mwezi wa Ramadhani, mkuu wa wilaya amekaa penye mwembe, hata sasa upo, amekaa na kunywa maji ya pale. Mzee sasa nikamwambia ndio hivyo sasa mkuu bwana, ungeniachia saa ni serikali bwana. Nikamwambia haya inshallah. Basi pale pale wamekuja wanaanza nyumba kama hii unaona hiyo. Kijana wangu mwingine akasema ukibomoa hapo itakuwa kama ile jana. Akabomoa penye kichusi pale. Alibomoa pa nyuki zilitoka ndani mpaka kule mpaka huku. Wote walikimbia, askari walikamata watu wale walikuwa wanafanya nani? Walikuwa wanafanya nani ghasia kwa uchungu. Wakawekwa ndani penye karantina. Wakaona askari wamekimbia wamechanganya. Basi nao wakatoka. Askari
Sasa wale nyuki ilikuwa ni utaalamu wako au ni mambo ya Mungu?
Mungu.
Lakini kwa mfano kama leo tungekuwa tumekukwaza, nyuki wangeweza kuja.
Mnikwaze? Unataka unikwaze?
Nasema kama leo.
Unataka unikwaze? Kama unataka unikwaze mimi nitaomba dua. Nitaomba dua mimi, nitaomba dua Mwenyezi Mungu huyu ananitendeza sawa. Yeye atajibu.
Afa anajibu.
Atajibu mwenyewe.
Afu nyuki wanakuja hapa kikao kinaisha.
Mnakwenda.
Sasa mzee, sasa hivi nataka hii miti hapa yote.
Sasa yote hii miti.
Tukizungumza vizuri.
Hebu tuambie, tuambie hasira ulizokuwa nazo kule. Zinaweza zikasababisha ili eneo miti isiote.
Sawa. Sawa, sawa. Mimi nikinungunika wewe unanidhulumu. Nikiomba dua huwezi kupata.
Sasa hivi sasa ndio tunataka tupate miti hapa.
Sasa ndio nasema ukinifanyia vibaya dua litaendelea hivyo hivyo.
Hebu sikiza mzee.
Ngoja nimalizie. Huyu bwana ananiuliza vizuri. Mimi nasema hivi, hapa sisi hatukuja tena kudhulumiana.
Msikilize.
Hapa tumekuja kufanyaje?
Kuweka pamoja.
Kuweka pamoja. Na hii mimi nakwambia we tupa ardhi, ukishatupa ardhi mambo yote yatakuwa sawa kabisa, hakuna tatizo hata moja.
Miti itaota.
Miti itaota, kila kitu kita sawa, itakuwa kila sawa.
Lakini
mimi nilitoa utaalamu. Mimi sio mtaalamu. Nilikuambia siku moja mimi michangoma si unaifahamu ile inatoa mbegu nyeusi. Iko miti hapo penye eka 5 ziko hapo mbugani kwa nalima. Mpaka sasa ipo.
Za kwako?
Ipo miti mpaka sasa hivi kwambia tutakwenda. Sasa nasema hivi wataalamu wa ardhi, angalieni hii mbuga. Hili tuta mliona hili kutoka kule si tuta. Mkifanya hii ardhi hivi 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 kama alivyozungumza mtaalamu mmoja, yani au round hivi mnafanya tena kwenda pale, hii mbuga itaota mti wowote. Mti wowote utaota. Na kama mimi niko hai, mje mnite, miti itaota. Unasikia bwana? Ardhi hii nyinyi mkichukua hii mkichanganya itakuwa sawa. Mimi nasema nataka uelewana, tuambie sawa, miti itaota. Na miti itastawi.
Sasa subiri kwanza mzee. Sasa tukisema mambo sawa. Mambo yasipokuwa sawa miti haioti.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Sasa Baba.
Wewe unasikia? Sisi hapa ni Watanzania. Mimi najua. Na mnajua haya ninayosema ni kweli tu. Mimi nilikwambia juzi.
Ndio.
JKT wamechimba maji kabisa, wakachimba kwa jeuri yao na kila kitu. Wakafanya kompresa kila kitu, wakasema tutandika bomba. Wakatandika mpaka nani huku nani penye jiwe kule. Siku akasema maji wapeleka kule, ilikatalia mbugani, kuna daraja hapo. Huku na huku. Mimi sikuzua. Aliziwa Mwenyezi Mungu, sio mimi. Wewe sikiliza.
Tusikilize.
Wakati hamna tena. Akaja injinia hawa jamaa wakina wako wakina Hamza hapa, kina nani wako hapa na wafahamu, wananiona hivi ninavyozungumza wako hapa hapa. Unasikia? Mimi wakaambiwa na injinia Mwarabu, sijui jina lake nimemsahau, hawatakumbuka. Akasema umeona wananchi? Akasema hapana. Watafuteni wazee. Wakatafuta wazee hao kwa majina, mzee Kabora, mzee Nguti, mzee nani nani na wazee wengine.
Watatu.
Na wewe?
Mimi ndio mchinjaji huyo nyama. Nikaitwa mimi na wazee. Mimi ndio mchinjaji, nikachinja saa 5 nakumbuka, niliitwa kazini kwa
Ukachinja nini?
kondoo na ng'ombe moja mweusi.
Kondoo wangapi?
Moja tu.
Na ng'ombe?
Moja.
Saa ngapi?
Saa 5 naikumbuka.
Usiku.
Mchana. Wakafanya mambo yao pale, wakoroga mapombe yao tu tu tu, wakatema tema hivi. Tulipomaliza hapo basi ile ng'ombe akakatwa hivi na ile kondoo akachukua yale mania ndani yale mafu tunaita sisi, kamwagia pale, kapiga saa ile ile maji ilifika mlimani.
Maji yanatoka.
Haya, kama nasema JKT wapo hapa, kama nasema haya maneno uongo,
Kama wangesema hatuchinji kondoo wala ng'ombe,
yale maji ingebaki hivyo, hata
Mkuu wa mkoa, nilikuwa naongea na mzee baba.
ndio.
Sasa sisi hapa tunataka tupande miti.
Ndio.
Sasa na hili jambo lako tumelisikia. Unasemaje kuhusu swala la miti? Tunaomba utuachilie miti yetu yote, kwa sababu tumeshajaribu kupanda inakataa, na wewe umekiri kabisa kwamba JKT liliwapata, na kama sisi kuchinja hiyo mbuzi kondoo, na sisi tuchinje miti yote, eh?
Sawa sawa, hamna tatizo.
Sawa, basi hamna shida,
Maneno ikiwa sawa, nakwambia hakuna tatizo, hakuna mtu
iachilie eh,
hakuna hakuna. Kwanza hili neno nasema hivi, nyinyi ni wataalamu wa akili, mnasikia?
Usibiri.
Nyinyi wataalamu wa akili, mna akili nyingi sana hapa. Nasikia nyinyi mmesoma, mimi sikusoma. Haya mambo hayapo,
Yapi hayo sasa?
haya ninayosema hayapo, ya kondoo nini hayapo.
Ya kondoo, ya kuchinja kondoo. Ya Mungu au ya kwa? Kwa sababu
Ya kimila, sio Mungu. Mungu alikuwa wakati huo sisi tunatumia kimila, tulikuwa karibu na Mungu na yeye alikuwa ngazi yake kusikia kwa ile jina. Sasa sisi sasa hivi ni serikali na nini, nasema Mungu atafanya nini? Hawezi kufanya kitu chochote, tutabomoa tu. Waheshimiwa, sasa hivi serikali ya leo wasema ombeni dua. Sisi tuna dua zetu, wananchi tuna dua zetu, tuna miko yetu. Nasikia hili lipo, kama nakataa nyie endeleeni. Si tukae tumalize ile eneo, sisi tutaka ardhi tu mkono, ardhi tu, kitu kingine hakuna. Kama mtaonea huruma kweli ya mzee Shabani, sasa ulipunja shilingi 500 hizo ni asante, tachukua.
Kwa wewe ulikuwa umepanda michongoma eka ngapi?
Sio miti ni eka, niliweka miti kama ya kimvuli na eka 5 za kulima nilikuwa nalima, iko mpaka sasa hivi imesimama hapa.
Okay. Na yenyewe ilichukuliwa
Hiyo sasa ilichukuliwa na nani?
na serikali au iliachiwa?
Amechukua tu sasa, si kila kitu kimechukuliwa nyumba zipo kila kitu sasa yenyewe iko,
Kwa wewe hela yenyewe?
nasema miti yenyewe iko mbugani, wala kuhesabu wala nini wala maeneo hatukuhesabiwa.
Okay.
Sasa nilipo tumilipo nini bwana?
Kwa hiyo ukapewa za kwako milioni 10.
10.
Sawa. Basi achilia mambo.
Achilia mzee.
Mimi nasema na wenzangu hapo, wazee wengine watasema wako hapa. Mimi nasema hili jambo tukilimaliza, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, na ananiona na ananisikia, mambo yatakuwa safi, hakuna hata tatizo. Kama nipo mje mniite, mbona tutapanda bwana nani hii miti hayoti, mje mniite, mje mniite mimi kama niko hai, maana kifo wakati wote naweza kafa au sio?
Ndio.
Wakati wote naweza. Fanyeni mambo mazuri, tukae sawa na ardhi itakubali. Kuna siku mwaka ulileta nani Hamza nani, wewe ulikuwepo wewe, mvua ilikataa. Ngoja usehe, unasikia? Mvua ilikuwa hamna miezi mitatu, miezi miwili na nusu au mitatu hamna. Tukaenda kuna nani hapa tuta hapa, tukaenda kuomba mvua. Siku hiyo tumeondoka asubuhi mpaka saa hizi tuko juani na watoto na nini, tunaomba mvua, wasiokuwa na dini, Wakristo, Waislamu na watoto wetu. Tunamaliza tu mvua pale pale ilianza mpaka nyumbani tunakimbia. Dua hizo tuliomba mbuga hii, au hamkuwepo jamani? Inasema uongo eh?
Ni kweli.
Sasa hiki kitu kipo jamani, msikatae. Iringa huko mbuyu ulisimama mara ngapi? Kongo vile vile mpaka wakaona wazee. Haya mambo kama hamtakubali, hiyo ni shauri yenu. Sisi tunaomba ardhi basi. Mimi nimaliza hapa, sio neno.
Haya.